Watu wanaoshukiwa kuwa wanajihadi waliwaua zaidi ya raia 130 mwishoni mwa juma katika miji jirani ya katikati mwa Mali, mauaji ya hivi punde zaidi katika eneo lenye machafuko la Sahel. Maafisa wa eneo hilo waliripoti matukio ya mauaji ya kimfumo yaliyofanywa na watu wenye silaha huko Dialasago na miji miwili inayozunguka katika mzunguko wa Bankass, eneo ambalo kwa muda mrefu lilikuwa na ghasia za Sahelian. Nahum Togo, afisa wa eneo hilo kutoka Bankass, mji mkuu katika eneo hilo, alisema lilikuwa juu zaidi kuliko wale 132 waliotangazwa na serikali ambao wamelaumu wapiganaji wa Al-Qaeda kwa mauaji hayo.
Donc, comme vous le savez, il y a eu 2 semaines,
Wiki 2 zilizopita, jeshi letu lilikuwepo uwanjani kufanya doria. Kufuatia doria hizo, kulitokea mapigano na magaidi hao. Vilitokea vifo vya watu wa upande wa magaidi, takriban watu 12. Baada ya vikosi vya ulinzi na usalama kurejea Bankass, alisema karibu saa 10 jioni siku ya Ijumaa, magaidi walikuja takriban pikipiki 50 hadi 60 kuchukua mji wa Diassalago mateka.
Mamlaka ya kitaifa ilivunja ukimya wao siku ya Jumatatu alasiri baada ya ripoti za kutisha kuenea kwenye mitandao ya kijamii mwishoni mwa juma. Togo amesema kuwa operesheni za jeshi katika eneo hilo wiki mbili zilizopita zimesababisha mapigano na wanajihadi.
Finalement, ils ont amené les gens.
Mwishowe waliwapeleka watu hao mbele. Baada ya kutekeleza maduka yote, wakachoma moto soko,
Ils ont mis le feu au marché.
wakachoma maduka, wakapora kila kitu walichotaka kuchukua na kuondoka.
Serikali ililaumu shambulio hilo kwa shirika la mhubiri wa Fulani Amadou. Mali imekuwa ikikumbwa na ghasia tangu shirika lenye uhusiano na Al-Qaeda kuibuka mwaka wa 2015. Sehemu kubwa ya eneo hilo iko nje ya udhibiti wa serikali na inakabiliwa na vurugu zinazofanywa na wanamgambo wa kujilinda na ulipizaji kisasi baina ya jamii. Tangu mwaka 2012 Mali imekuwa ikikabiliwa na uasi wa makundi yenye mafungamano na Al-Qaeda na kundi linalojiita Islamic State na kuingiza nchi hiyo katika mgogoro. Ghasia zilizoanza kaskazini zimeenea hadi katikati na katika nchi jirani za Burkina Faso na Niger. Raia mara nyingi hukabiliwa na kisasi na wanajihadi ambao huwashutumu kwa kushirikiana na adui.
Ils sont des Maliens.
Hao ni Wamali, wakulima, wafugaji ambao hawana uhusiano wowote wa siasa
Ils n'ont rien à voir donc avec le
na vita vya kisiasa, na watu wasio na imani au utu watawachukua na kuwamaliza.
Baadhi ya maeneo ya nchi haswa katikati yameanguka chini ya udhibiti wa wanajihadi ambao hutekeleza kwa nguvu maoni yao ya ulimwengu. Raia pia mara nyingi hujikuta wakikabiliwa na mapigano kati ya makundi hasimu yenye silaha yakiwemo yale yenye mafungamano na Al-Qaeda na kundi la Islamic State. Idadi ya raia waliouawa katika mashambulizi yanayohusishwa na makundi ya itikadi kali imeongezeka karibu mara mbili tangu mwaka 2020 katikati mwa Sahel, muungano wa mashirika yasiyo ya kiserikali ya Afrika Magharibi ulisema katika ripoti iliyotolewa siku ya Alhamisi. Taarifa ya Umoja wa Mataifa iliyochapishwa mwezi Machi ilisema takriban raia 600 waliuawa nchini Mali mwaka 2021 katika ghasia zinazohusisha hasa vikundi vya wanajihadi, lakini pia wanamgambo wanaojilinda na vikosi vya jeshi. Umoja wa Mataifa umeelezea wasiwasi wake katika nyaraka za Baraza la Usalama kuhusu kuzorota kwa hali ya usalama katikati mwa Mali pamoja na kaskazini na katika kile kinachojulikana kama eneo la mpaka ya Burkina Faso na Niger. Raia wapatao 20 waliuawa siku ya Jumamosi katika eneo la kaskazini la Gao. Jumatano iliyopita, kundi lililojihami liliripoti vifo vya watu 22 katika eneo la Menaka. Kaskazini mwa Burkina Faso, watu 86 waliuawa mwezi Juni huko Seytenga. Asia Gamba, Mwanzo TV, Dar es Salaam.